Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza this time around. Huyu hapa si mwingine bali ni moja kati ya wadau wakubwa tu wa lebo ya mziki ya pale Konde Gang, Konde Music Worldwide. Huyu hapa si mwingine bali ni Abikubanga. Bwana Abikubanga bwana amezungumza mambo mazito kweli kweli, na vitu ambavyo amevizungumza Abikubanga bwana vime take over the internet kwa sababu ni kitu ambacho kimewatisha watu wengi sana. Hapa amezungumzia kwamba amesema kwamba Nasibu huyu mtoto atakuua. Haya ni maneno ambayo kama ni mtu ambaye unafuatilia vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni, basi obviously utakuwa unafahamu haya maneno yalitokea wapi, kitu ambacho Abikubanga amepita tena humo na kuzungumzia hiyo issue kutokana na situation ambayo imejitokeza hivi karibuni tu siku kama mbili zilizopita. So ili neno la Nasibu huyu mtoto atakuua, Nasibu ili mtoto, huyu mtoto atakuua, haya ni maneno ambayo inasemekana kwamba Harmonize alishawahi kuyasikia hapo zamani kidogo, kipindi bado yuko WCB, kipindi alivyoendaga kufanya show kule Mtwara, wakati anashuka stejini ndipo alipokuta moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz wakiwa wanazungumza maneno hayo kwamba Nasibu huyu mtoto atakuua. It means kwamba Harmonize alikuwa, ilionekana kipindi Harmonize yuko WCB, ilionekana kama vile anataka kushindana na Diamond Platnumz, lengo ni kuhakikisha kwamba anamshinda Diamond na yeye ndo anakuwa msanii namba moja kwa kipindi hicho. Kwa hiyo moja kati ya sababu ambazo zilimfanya Harmonize ajitoe pale WCB ni kwamba alikuwa anaonekana kama vile anataka kumzidi Diamond, kitu ambacho mameneja wa Diamond walikuwa hawapendezwi nacho, na ndio kuna siku akambamba meneja mmojawapo wa Diamond Platnumz akiwa anazungumza maneno hayo kwamba Nasibu ni jina la Diamond Platnumz tunafahamu. Kwa hiyo kuna meneja alikuwa anazungumza maneno hayo kwamba akimwambia Diamond kwamba Nasibu huyu mtoto atakuua, yani kwamba Harmonize hana nia nzuri na yeye. So hayo maneno ameyarudia leo Abikubanga, na hiyo ni baada ya matukio ambayo yamejitokeza hivi karibuni. Tumeona kwamba Diamond bwana ameenda kupromoti EP yake ya 4 London Uingereza, na siku ya juzi bwana ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend sana mitandaoni ni issue ya Diamond Platnumz kwenda kule Uingereza kwa ajili ya kupromoti EP yake hiyo. Lakini kitu ambacho kimekuja kushangaza watu ni kwamba mara tu baada ya Harmonize kuingia msibani katika msiba wa Maunda Zorro pale Twangoma jijini Dar es Salaam, kiki ya Diamond Platnumz kwenda London ikawa imepotea. Yani kwa siku ya jana mapema tu asubuhi, aliyekuwa na trend mitandaoni alikuwa ni Diamond Platnumz kutokana na issue ya yeye kwenda London kupromote EP yake, lakini mara tu baada ya Harmonize kwenda msibani pale Twangoma, ni katika msiba wa Maunda Zorro, watu wakasahau kabisa kuhusiana na Diamond kwamba alienda Uingereza kupromote EP yake, na kitu ambacho kilichokuwa kinazungumzwa zaidi mitandaoni ilikuwa ni issue ya Harmonize kwenda kule Twangoma msibani, ambapo katika msiba huo pia Kajala naye pia alikuwepo eneo la tukio. So kutokana na hilo basi watu wakasema kwamba bwana, kiki ya Diamond kwenda London kukodi magari ya kifahari kufanya interview mpaka BBC imezimwa na Harmonize kwenda tu msibani hapo Twangoma. Saa hiyo ndio ilikuwa moja kati ya sababu ambazo zimemfanya Diamond Platnumz. Hiyo ndio ilikuwa sababu ambayo imemfanya Diamond Platnumz kupotea kidogo kwa siku ya jana. Watu wakasahau kabisa kwamba alienda London na watu wakawa wanazungumzia issue ya Harmonize kwenda kule msibani na kukutana na Kajala huko. So hivyo ndo vitu ambavyo vilivyotokea, na hiyo ndo sababu ambayo imemfanya mtu mzima Abikubanga kukumbuka ule msemo ambao alishawahi kuzungumza moja kati ya mameneja wa Diamond Platnumz kipindi walivyoenda kufanya show kule Mtwara, na kusema ule msemo wa Nasibu huyu mtoto atakuua. Ndipo hapo Abikubanga ameukumbuka akaamua auzungumze. So hicho ndo kitu ambacho kimejitokeza bwana. So bila shaka utakuwa umeelewa sasa sababu ya Abikubanga kusema kwamba Nasibu huyu mtoto, yani hapo akiwa anamaanisha huyu mtoto, alikuwa anamaanisha kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy atamuua. Ehe.
So hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo. So nataka umsikilize hapa wewe mwenyewe Abikubanga akiwa anazungumzia hilo swala, maana hii ni moja kati ya video ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni, zikiwa zinamuonyesha Abikubanga bwana, ameposti Abikubanga katika page yake ya Instagram akiwa anazungumzia swala hilo la Nasibu, huyu mtoto atakuua. So nataka usikilize hapa kitu kilichotokea, mambo jinsi the way yalivyo, and then tuendelee tuangalie baadhi ya maoni ya wadau walivyozungumzia hili swala baada ya Abikubanga bwana kutrend kwa kusema hayo maneno ya kwamba Nasibu, huyu mtoto atakuua. Hebu msikilize kwanza hapa Abikubanga mwenyewe akiwa anazungumzia hiyo issue.
Nasibu mtoto atakuua. Unaona mtoto? Nasibu mtoto atakuua mtoto. Unamwona mtoto? Hivi nani alikuwa anaongea maneno haya? Tukumbushane jamani. Unajua namchungulia hapa simu, namuona yule. Yuko zake Uingereza eti oh, tuzo zilikufa sababu yangu mimi. Jamani. Nasibu mtoto atakuua. Unaona mtoto? Nasibu mtoto atakuua mtoto. Unamwona mtoto? Hivi nani alikuwa anaongea maneno haya? Tukumbushane jamani. Unajua namchungulia hapa simu, namuona yule. Yuko zake Uingereza eti oh, tuzo zilikufa sababu yangu mimi. Jamani.
Yeah, so watu hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Sami Koi amesema kwamba bwana dai bwana Konde Gang raha, yani nimecheka sana leo. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Big Konde Gang TZ amesema bwana da huyo ni Mkubwa Fella ndo alizungumza hayo maneno. J Alembi amesema kwamba bwana Diamond Platnumz ndo msanii pekee anayetuwakilisha kimataifa zaidi ya nje na ndani ya nchi. Kama unabisha leta data. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana Babu Tale huyo ndo alisemaga hivyo, tuna Tandahimba huko. Angalia huyu mtoto atakuja kukuua. Bwana kuna mtu mwingine amesema da bwana Habiba. Kuna mtu mwingine anasema kwamba halo raha kweli. Huyu anaitwa Mudi Mubaruku 94. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba sauti ya Babu Tale hiyo bila shaka ndo alizungumzaga hayo maneno kumuonya Diamond dhidi ya Harmonize. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Yi underscore 6189 amesema bwana da bwana mwanaume aliyejisnapu. Mwanaume anasema bwana mtoto Nasibu ana husuda sana, ni mnafiki mkubwa. Huyu anaitwa Charles 9884. Kwa mtu mwingine anasema kwamba da bwana huyu jamaa alikuwa mwongo sana. Kuna mtu mwingine anasema bwana mtoto wa Tandale anawatoa jasho. Kuna mtu anasema kwamba bwana nilisema ni Mr Nice aliyechangamka. UK na Kiswahili wapi na wapi. Huyu anaitwa Valentine underscore TBK underscore Fabi anasema kwamba nilisema ni Mr Nice aliyechangamka UK na Kiswahili wapi na wapi. Akasema atatoa videos kwa nyimbo zote ziko wapi? Huyo ni mdau mwingine anasema kwamba Diamond Platnumz ni kama Mr Nice aliyechangamka. So ameenda UK na anazungumza Kiswahili wapi na wapi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako, tutakuwa tukilike, kushare na tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.